Okay guys, how are you? I hope you're doing fine. Kwa hiyo mwandishi anaitwa Mike Nash, The Romance. Nimeandika romance. The Romance Scam. Nimeandika romance. Ndio maana ilikuwa sipati. Nimekosea, ngoja niende kwa edit. Kumbe ni romance scam. Okay. Kwa hiyo guys, hii ni inaitwa The Romance Scam. Naenda kuiedit muda si mrefu, itanikosesha mapato. Kwa wale wote ambao wanahitaji kujifunza kuhusiana na mambo ya uandishi wa vitabu na vitu kama hivyo, umeona kama vitabu hivi hapa. Yes. Hiki kitabu changu na nina vitabu vingi, hiki ni kimojawapo katika hivyo vitabu vyote ambavyo nimevinania. Unaweza ukaingia. Hii ni story ya kweli guys, nimeitoa, nilifanyia, nimeitengenezea, ni story ya kweli and then nimei extend kuitengenezea mwisho ambao ni sio the same as kama kwenye ile story yenyewe original. Lakini ni story ya kweli ambayo kuna mdada alitapeliwa zaidi ya dola 50,000, tunazungumzia zaidi ya milioni mia kama 20 hivi. Na nimeandikia kitabu ndio hiki nimekipublish, hiki ni leo nimefanya publishing leo. Kwa hiyo hii maana yake nini? Nilikuwa nataka nionyeshe watu na watu wote ambao wananifuatilia. Mimi nimekuwa nikiandika Amazon muda mrefu sana. Ngoja nionyeshe kitu kimoja ambacho kipo. Hii hapa, your Kindle ebook has been submitted. Kwa hiyo nilivyokuwa nimesubmit muda ule. Kwa hiyo saizi imesha zipo live. Kwa hiyo The Romance, afu nimeandika romance. Nataka ngoja ni edit hii, na edit hiyo nini? Kama mnavyoona hapa kuna create, manage and publish. Mimi ripoti siwezi kuingia kwa sababu nani yangu kuna vitabu fulani niliviandika vilikuwa vya corona kipindi kile wakanipiga ban. Kwa hiyo yes. The Better You and Zimba kwa na vingi. Kwa ukija hapa chini kama hapa unaona mimi nina peji moja nayo peji mpaka 66. Kwa hiyo nina vitabu vingi kweli kweli. Kwa hiki hapa kilikuwa block hii niliweka content moja ambayo ipo mtandaoni. Kwa hao wali sense wakaamua kuipiga block. In short ilikuwa ni muda mwaka gani? Kwa 2022. Kwa hiyo ilikuwa ni nini ile? Lakini ulikuwa ni nilifanya ujinga huo. Haina shida. Kwa hiyo hivi vyote ni vitabu vyangu hivi, Golden Secret How to Unlock the what. Alternative Medicine. Okay. Kwa hiyo ni hivi hapa. Kwa hiyo hiki nimekipublish leo. Unaona hapa tarehe 13 kama inavyoonekana. Na leo kinaonekana tarehe 13. Okay. Kwa hiyo kwa wale waandishi wanajua, wanamjua huyu jamaa hiki kidude hiki wanakijua vizuri. Unaona hapa mna my wedding na nini. Okay. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wanahitaji kujifunza kuhusiana na uandishi, nitakuja na kozi special kwa ajili ya okay, vile vitabu vyangu vya mwanzoni kabisa ni hivi hapa. Hii ilikuwa ni 2019. Super Sex Machine. Unaona? Yes. Kuna ya mwisho. Mwisho 66. Kwa hiyo mimi na page hizi 66 ambayo ina vitabu hivyo vyote. Okay. Sema huku sasa na vitabu vingi. Hizi zinaitwa low content au no content book. Nitakuja kuelewesha jinsi gani ya kuvitengeneza hivi. Okay, nimeuza vingi sana, haina shida, lakini kikubwa zaidi ni ile hali ya kwa hiyo chukua 66 zidisha mara 10, utakutana na vitabu vingapi ambavyo nimeviandika. Kwa hiyo hiki ni cha Kiswahili, hiki ni cha Kiswahili hiki kipo, ilikuwa ni tengeneza Kindle ile na nini sioni. Basi haina shida lakini. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wanahitaji kujifunza kuhusiana na hii kitu. Sawa? Na sisi tunaelewana wanaohusiana kuhusiana na hii kitu. Umeona? Edit print book details, edit print book content. Hii ni details tu, sio content. Kwa naonyesha hapa kidogo jinsi gani na navyo edit kwa sababu hapa nimeandika roman. Sasa hii mtu akiwa anaitafuta inakuwa ni shida hii na edit hii tu. Umeona? Ila nimeiandika vibaya. Haina shida, book title. Baada ya kuandika romance nimeandika romance. Haina shida lakini. Poa, haina shida. Hii huwezi kuedit ilishakuwa nini? Haina shida. Haina shida sana. Romance scam. Kwa hiyo hizi step zote hizi zote hizi tutakuja kuziona, tunaweza tukaja kuona jinsi gani ambazo tunaweza tukavifanya. Hizi description sijui nini, hivi vyote tutakuja kuangalia jinsi ya Tunazungumzia kutengeneza book cover kwa mfano, tutatumia Canva kutengenezea book cover. Kuna book cover nyingine unaitumia humu humu ndani. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo tutajifunza. Kwa hapa nilikuwa naelewesha tu guys kwamba kozi ya uandishi wa vitabu Amazon KDP ni zote hii inaitwa publishing, sio uandishi. Kupublish na kuandika ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hivyo promote and fanya advertisement, vyote tutajifunza kwenye hii kozi. Kwa Tanzania nahisi sijaona mtu ambaye anaelewesha mwenye kozi ambayo kama hii. Kwa hiyo mimi nitatengeneza hii kozi kwa ajili ya watu wote. Na mtakuja kuona. Kwa hiyo kwa mfano hapa unaweza kuandika ebook, boom, inakuja hivi. Unaona temperature za ebook kibao hapa, unaweza ukaingia ukanini. Hii nishai kuitumia, I don't know, sikumbuki. Kwa hiyo ndio nilikuwa naonyesha tu hivi. Hiki nimekipublish leo, kimetoka, vyote vimeingia live ndani ya muda mfupi tu. Kwa hiyo guys, kwa wale wote ambao walikuwa wanahitaji hiki kitu, kipo mbioni, kinakuja muda si mrefu kitakamilisha, na hisi mpaka mwezi wa 9 everything will be fine. Kwa hiyo nitaelezea kuhusiana na jinsi gani unaweza kuandika kitabu, unatumia tools gani, kuna vitu vingi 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 mno. Yaani ni vingi sana guys. I don't know what to tell you. Mfano kuna tool moja nyingine ambayo author's best friend inaitwa Atticus kwa ajili ya formatting. Zipo nyingi. Kuna Alluvium ambao wale watu ambao wanatumia MacBook ndo inakuwa nzuri sana kwao, au unaweza kutumia hata hii ambayo wewe mwenyewe sasa hapo utaangalia. Hii nilikuwa nafanya editing ya hiki. Hiki nilikuwa nafanya editing ya iko kitabu hiki. Hii ni my first million. Sasa hizi zina peji nyingi kudadeki. Yaani zimepigwa peji kiasi kwamba mpaka hii mashine yenyewe inagoma kuna nini? Ina peji 2000. Kwa ni hatari na nusu. About the author 323. Kwa hiyo kama mnavyoona, hii ni tool ambayo inatumika kufanyia editing. Sio lazima uwe nayo, inabidi tuelewane. Sio lazima uwe nayo. Na sisi tunaelewana. Hii sio lazima uwe nayo. Unaona chapter 185. Chapter 200. Mama yangu we. Haya bwana. Chapter 300. Haya, haina shida. Okay, hii ni tool ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kufanya editing. Sio lazima uitumie hii. Mara nyingi sometimes huwa tunatumia, ngoja nionyeshe kwa mfano kama hii hapa. Hii ni Microsoft Word. Lakini hii na kitafsiri hiki kitabu cha My First Million nafanya tafsiri. Kwa hiyo unakuta kama hivi. Hivi hiki ni kile cha kutafsiri na kitafsiri kiko. Unakuta hapa natumia kuna tool kwa mfano kama hii, umeona hii ambayo ina, ngoja nionyeshe kitu kimoja. Hii hapa Kiswahili moja kwa moja nilikuwa na tafsiri. Kwa hiyo kuna tool nyingi ambazo unaweza kutumia kwa ajili ya kufanya editing ya nani zako. Hapa Mr Beast. Hapo ngoja niangalie tulikuwa wapi. Okay, ni hapa. Kevin Junkbone King Michael Milken. Mwamba mmoja alikuwa ni hatari sana. Peer to peer lending. Okay, kwa hiyo bwana hizi hapa nilikuwa na tafsiri wakati wa kufikia lengo la dola milioni 1. Kwa hapo kuna tool nyingine nilitumia in short kwa ajili ya kutafsiri. Kama mnavyoona nimekipunguza hiki kitabu kwa wale ambao The Youngest Millionaire. Unaona Kevin David Lehman. Kwa hiyo Kevin David Lehman bilionea mdogo zaidi duniani, anadaiwa utajiri wake mkubwa kutokana na urithi wa DM Drug Market. Hivi ni market. Hii ni market, haina shida. Maduka ambayo yanauza madawa. Leo Carnival. Kwa hiyo hii nilikuwa na tafsiri. Kwa hiyo unaona kama hii ni Microsoft Word ambayo tunaitumia, and then hapa nako kuna Atticus unaweza ukaitumia kama hivi.
Kwa ajili ya kufanyia editing na nini. Na hisi kwa wale watu ambao wanajua mambo ya nani, mambo ya vitabu wanajua kuedit ndo sehemu ambayo inachukua muda mrefu sana kwa ajili ya kukamilisha hivi vitu. Kwa hiyo guys, this is it. Kwa wale wote ambao wanahitaji hiki kitu, hii kozi ipo mbioni kuja kuelewesha jinsi gani ya kuandika vitabu kama hivi, kuviuza duniani huko ukalipwa kwa dola. Kuna jamaa fulani ananifurahisha sana, anasema unalipwa kwa dola. Na kama kwenye uandishi mnajua kuna vitabu vya aina mbili kuu, fiction na non-fiction. Basi vimegawanyika katika sehemu mbili tu. Fiction ni vile vitabu ambavyo stories nini, non-fiction kwa mfano kama hii romance ambayo nini true story, lakini mara nyingi wanaipenda kuweka kwenye mambo ya fiction, kwamba vile vitabu ambavyo vinahusiana na story nini nini malavidavi. Japokuwa hii sio hii ni non-fiction kwa sababu ni true story na inahusiana na mambo ya scamming kwenye malavidavi. Kwa mfano hii The Better You ni vile vya motivation nini, unajua eh? Kwa hivi sasa kwa ajili ya tunazungumzia non-fiction, vinakupa fact. Sawa? Yes. Kwa hiyo kama hivyo, na kikubwa zaidi inabidi ujue wewe una nani wapi, una kitabu chako kimebase sehemu gani na kina condition zipi na zipi. Kuna vitu vingi sana ambavyo tutakuja kuviona huko baadaye na tuweze kujua kitu gani ambacho unatakiwa kufanya ili mradi tuweze kufanikiwa kwenye journey yetu ya kuweza kutengeneza pesa kwa kutumia uandishi wa vitabu. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya publishing, best selling author pamoja na unajua huu ni selling author bwana, kwa selling author, best selling author na best pub nani best author ni vitu vitu tofauti. Kwa hiyo sisi tunajifunza jinsi ya ku publish vitabu vyetu. Kwa hiyo tutapublish hapo, tutaenda tena mtaani, tutaenda tena na kupublish. Kwa hiyo ukija sehemu kama hii, ukiandika kitabu chako unakikuta kinakuwa kipo kinauzwa huko duniani, wewe mwenyewe upo Tanzania, dola zinaingia kwenye akaunti yako. Okay guys, have a nice day. Thank you.